Hivi wewe, yani mimi sijakuelewa mpaka unieleweshe ndio utanyanyua ngwalo zako hapo utaenda kwa unapoenda kufanya kazi. Zito, niambie, Mariamu Sheli ndo nani? Yeye kila siku
Mke wangu hivi unajua kama nachelewa? Unajua kama nachelewa mimi?
unachelewa wapi? Kama uliko Zito, kama unataka kuwahi mapema ungeniambia nilichokuwa nakuuliza, ungenijibu, lakini hujanijibu, sijakuelewa, sijaelewa maelezo yako ndani.
Nachelewa kibaruani sasa. Hivi sasa mtu aongeeje? Wewe ndani tumeongea tumeelezea hilo jambo. Yule shemeji yangu mimi, eh? Mke wa kaka yangu. Bado tu unielewe sasa mimi nisemeje jamani?
Jamani,
Unanipanga?
Unataka mtu nakupanga nini sasa mimi nakwambia
nauza
Unanipanga Zito, unanipanga.
ukweli. Sasa nikupange ili iweje?
Mimi ningekuuliza kama yule shemeji yako kama namjua, ningekuuliza.
Ah. Sasa wewe unataka nisemeje? Yaani mtu labda aongee kwa kutumia lugha gani ndio
Mimi
jamani, nauza vyombo
wewe dada tunui vyombo. Umeona?
jamani
Yaani sisi nataka ujue kabisa kwamba kwenye ukoo tuko wengi.
za saizi.
mko wengi, mimi kwenye siku ile salama.
Salama.
Jamani, za saizi kampuni iliyoko huko Bukoba imeamua kuuza vyombo used. Yaani tunauza vyombo ambavyo vimeshatumika. Tunatoa tray mbili kwa shilingi 1000.
Haya asante. Yaani iko hivi.
Asikiliza nikwambie, wewe usinitibue akili yangu, unanijua mimi hichi kichwa kibovu nitakuzingua Zito.
Unajua sasa nisikutibue nikueleweshaje jamani mimi nikueleweshaje nikuelewe.
Mimi tangu tupo kwenye sherehe yetu mimi na wewe.
Jamani, kama wewe tray moja naweza tukaongeza na ita mbili kama nani option ya kufanya uchaguzi. Ina maana kwa sababu uchaguzi unakaribia tunatoa ita mbili kama ofa. Tunaombeni jamani, mnani mchangie. Unaweza ukaamua kuchukua dada.
Hatuchukui vyombo, tunavyo vya kutosha. Zito, nataka maelezo yaliyokamilika.
Iko hivi maelezo ni kwamba mke wangu yule ni shemeji yangu,
Mimi sijui tangu mimi nakwambia
Basi
nielezeje sasa?
tuko kwenye ndoa, lakini
tunatoa ita, tunatoa na
Mtu
mbona haijawa hivi?
hotpot bure. Tunatoa hotpot bure mbili, tray mbili kulingana na kampuni kwamba vitu ni used vimekaa kwenye nini muda mrefu. Na sahani hii hapa. Tunaongeza tena.
5 years of madness.
Tunaongeza na visadi cha kuwekea ugali, kuwekea mboga hivi hapa.
Asante dada. Kwa yaani yule ni shemeji yangu tangu hebu tuwe na aibu basi.
Mimi sasa tuendelee tulipoishia. Zito, shemeji yako tangu lini? Kwa sababu mimi sikiliza Zito, tupo kwenye ndoa, mashemeji zako wote tulikuwa tunatambulishwa wote, niliwaona na ninawajua vizuri.
Yaani fikia hatua tuwe na aibu. Asa mtu nani gani?
Yaani huyo yeye ni nani? Mariamu Sheli huyo ambaye yeye kila siku asubuhi akiamka anaanza kunanili.
Kwa vyote tulivyotoa kulingana na kampuni tumeweka kutora nazi, tumeweka sufuria, tumeweka hii hapa hotpot na vijiko viwili.
Nakutana na wewe, unajua unaniona kama matako yako.
Wewe dada kabila gani?
Dada. Dada.
Mimi ni muwaya. Basi nachukua na hiki kikombe.
Ah, imetosha.
Wewe, kwani tumeambiwa hatununui vyombo? Tumekwambia hatununui